Mimi nimekaribia na niko hapa mjengoni sasa hivi, najua sasa hizi watu, lakini shukrani sana Mama Matope kutoka pande fulani kwa Mama Matope anatusikia vizuri, ana jogoo wetu.
Eh.
Anasema jogoo, Dr. Kumbuka unanifurahisha sana, nimekuandalia kuku jogoo nikuletea hapo studio. Kwa Mama Matope, kalete karibu sana hapa. Kesho tuko kwenye raha za Uswahilini pale, Buskaravida, basi si hapo kaja na jogoo wetu.
Mm.
Na naomba jogoo huyo aje kidogo mchokeo mweusi aje kama swebe.
Eh. Eh?
Yani yule jogoo aje mweusi mweusi.
Mosi mosi. Aya, amechukua rangi yako.
Rangi yako ili ukifika pale umpokee wewe kwanza.
Eh. Sawa, haina shida. Mimi jogoo wa dawa napokea tu. Eh.
Mimi kama ulivyosema Sofia, nataka niwike na hiyo message ambayo umetumiwa. Hiyo message ambayo
Mm, mm.
Yule watoto hawa wa kambo.
umetumiwa watoto. Unajua juzi kwa tunazungumzia kuhusu mama wa kambo, wale baadhi ya mama wa kambo ambao wanakuwa wanagombanisha sana watoto na baba zao.
Mm.
Lakini leo nataka nizungumze pia na hawa watoto.
Ndio, ndio. Eh.
Unaambiwa kwa mwali kuliwa na kwa kungu kuliwa.
Na kwa kungwi pia
Nataka nizungumze na huyu mtoto, mtoto mwenye kilanga, mtoto atulii, mtoto usiokuwa na adabu, mtoto huna haya, mtoto jicho limekutoka kama tocha sungusungu, unaona vizuri?
asiye na adabu. Mm.
Lakini cha ajabu leo kuna watu mmeachwa na mama zenu. Mama yako mzazi mwenye uchungu na wewe alikuacha kwa baba yako. Tena mwingine kajalishi. Na mimi najua uchungu mama akiwachaga kwake, akiachwa tena mwanaume huwa anaondokaga na mtoto wake.
Ndio.
Anapambana na mwanae vyote, lakini alikuacha. Kaja mama mwenzio, kaja mama mwingine mwenye roho yake. Baada ya baba yako kuona hapa usiwezi kuishi vipi bila mahusiano mengine, akakuletea mama mlezi sasa.
Eh.
Mama akakukokotoa. Watoto wengine mama mlikuwa mna utango tango mwilini kama jana maboga. Unaona
Mm.
Mm.
vizuri, mama akakukokotoa, mama akakusafisha, mama akaweka hivi, ulikuwa na kiliba tumbo mama kama mkoba wa kinyozi.
Mm. Eh.
Unaona vizuri? Lakini mtu kitabu umepauka mtoto mama una makinda ya nini humu yale ya ndege.
Kitambi hicho umepauka. Ewe, eh.
Lakini mama akakukokotoa.
Ndio.
Akujalisha huyu mtoto wangu wa mwanaume wangu, alikuwa anakuonyesha mapenzi kama yake.
Mm. Mm.
Anahakikisha kwamba kama mtoto wake alifanya nini, aliyemzaa.
Mm.
Lakini kumbe mtoto kakuja akakuta pale upo pale. Mamako mzazi akukumbuki wewe kwa sukari, akukumbuki wewe kwa sabuni, akukumbuki wewe kwa kiuno namba ngapi unavaa, lakini mama huyu huyu mlezi, unaona vizuri, amekukokotoa, amehakikisha kwamba mpaka wengine mnasahau hadi mama zenu.
Kwa chumvi. Ya. Mm.
Unaona vizuri?
Ya.
Lakini kuna watoto leo hamna shukurani. Kuna watoto leo mnatokea kumjibu mama yako kufikia neno kubwa kubwa. Yaani ya kuwa baada ya kukua sasa ndio unajua kumjua mama yako nani. Mama yako unaenda kwa mama yako, anaenda na kujaza maneno. Unaona vizuri? Mimi nisingeondoka.
Unarudi unayamwaga kwa babako.
Nisingeondoka pale kwa babako sababu yule mwanamke.
Mm.
Wakati bifu lako wewe na yule mwanaume mnalijua nyinyi wenyewe. Lakini kwa sababu mwanamke mwenzio kaja na kakulelea mwanao, kakuhifadhia mwanao, mwanao amekuwa na maadili yote. Wengine watoto mnakuta mama ndio hivyo tena anacheza shule tena. Lakini mama mtu kaja kamkokotoa, kamweka misingi mizuri mtoto ya kusema kwamba huyu
Mm. Shuleni anaenda yeye mama yako. Kamlete mzazi wako anaenda yeye.
mama wa kambo, wewe mamako mzazi hajulikani, kusikose wala kasikasi.
Eh. Hajulikani. Mm.
Hajulikani. Hajui kigao kikubwa cha KKS wala KDS.
Mm.
Hajui kigao kikubwa cha shirika wala kigao kidogo cha shirika. Hajui.
Eh.
Unaona vizuri? Lakini mama mtu kakukaa kakulea kama mwanawe, mapenzi yote anakuonyesha kama mwanawe.
Ndio.
Na mpaka hata watu wengine wanaoishi jirani hawezi kusema huyu mama yako akufikia au mama wa kambo. Anajua ndo mama yako mzazi.
Mzazi.
Lakini leo umekuwa mtoto ngebengebe, unatoa maneno kama vile unapima mafuta sheli.
Mm.
Unatoa maneno ya reja reja, maneno ya jumla jumla. Unatoa maneno ya kumkejeli huyu, asikukanye kitu.
Mm.
Hujanizaa. Unaona vizuri? Wewe sawa kwako.
Mzaa wako.
Na usiombe huyu mama nikulea asipate mtoto.
Mm.
Usiombe. Mungu amemnyima au amemcheleweshea bahati ya kizazi kwa haraka. Usiombe. Zawa kwako. Sio kunituma tu. Kumbe kuna mtoto anapotoka kwenda kwa mamake mzazi, anaenda anajazwa kule swebe maneno.
Eh. Ya.
Anapewa maneno kule. Unaona vizuri? Anapewa maneno, mimi singeondoka pale mzee bila yule mwanamke. Kumbe kielele chake mamako ndicho kufanya aondoke ile nyumba.
Eh.
Kiranga chake mamako ndicho kufanya aondoke ile nyumba.
Na kiranga komo
Mnapofikia hatua ya kulelewa na mama wa kambo, kuna mama wa kambo wanalea watoto wao kama vile mtoto wake, basi mshukuru. Watoto mjifunze kushukuru. Sio mtoto hujui kushukuru. Huna hisani, ubebeki kama vile chumba cha jimu. Mtu mzito mama kama kiroba cha mchanga msimu wa mvua. Ubebeki mtoto na maneno, unatoa maneno machafu, unamkebei ya ovyo.
ya hovyo.
Unamkebei yule mwanamke, unamkebei yule mamako.
Mm.
Hali ya kuwa wewe amuelelewa pale. Wengine baba msiombe mama, mlikuwa mnaangusha mama ile vitu vikubwa, mnatoa vikubwa vikubwa kila dakika.
Eh.
Mama watu anakusafisha mama. Kila saa mama tayari.
Eh.
Mama tayari mie. Nya. Unaona vizuri? Leo wewe unashindwa kumthamini yule mama yako mzazi.
Eh.
Mama yako alikulea. Unamwona hafai. Unamwona sio mtu ambaye wa kumpa heshima wewe.
Mm.
Mama yako mzazi leo ujiulize, wengine mmeachwa miezi miwili, mna miaka mitatu, mna miaka minne, mna miaka mitano, mpaka leo umekuwa mtu mzima. Mama yako akufikia ndo anakulea. Mama yako akufikia anakuthamini. Anasimama nafasi zote za mama. Leo mama yako mzazi jiulize, wengine mmeachwa hata miaka 10 hamjafika. Hujamwona mama yako mpaka unafikia hatua kubare. Wengine mpaka mnavunja ungo ndio unamwona mama yako. Leo huyu mama amekuja, amekuwa sio mtu. Amekuwa sio mtu. Huyu mama kudobolewa.
Umekuwa unamchamba tena.
Kwa kumchamba, anamfanya kabila mdogo wake, kumchamba, kumdhalilisha.
Mm. Tena watu wengine walipokuwa hawana adabu anaulizwa sema, hivi yule ndo mamako?
Kuna watu
Ah, wala sio mama kambo yule.
Ah ah.
mama kambo yule.
Ndo nini sasa?
Unaona vizuri? Aliyakuwa sasa unaomboka nini?
Kwani ukisema mama yako una kasoro gani?
Unaona mtoto anamnyanyapaa. Kuna watu leo wanathamini mama zao wa kambo kama mama zao.
Mm.
Yes.
Mm.
Wamelelewa. Watu wamelelewa na mama zao wa kambo, huwezi amini, huwezi kujitofautisha kama huyu mamake mzazi huyu nani, kumbe mamake wa kambo. Kwa mapenzi unaonesha na mtoto jinsi anavyoheshimu zile thamani ya mama. Lakini wewe mtoto leo mwenye kibaranga leo, mtoto mwenye kibaranga mama kwa mwana kusimama mpaka tunda ubuyu. Leo unapomtolea maneno mama yako ambaye amekulea. Mama yako mzazi alikuacha. Angekuwa una uchungu mama yako, angekuchukua kama mmeachwa babako basi angekulea mwenyewe huko kwa mnakoenda.
Alafu wanawapa maneno, wanawapa maneno kwamba wagombanishi.
Wagombanishi. Mgombanishi.
Mhm.
Mtu anajuta, mtu kakulea kwa shida akakukokotoa. Mtoto mama ulikuwa mtu unakilima tumbo, mtoto mama ulikuwa sio una ugonjwa gani? Unaona mtu akasema hapana, mwanangu mradi nimependa boga, nipende na ua lake.
Tena lake.
Amekaa na heshima zote anasema hapana, lazima nisimame na mtoto wangu kwa sababu ndio mtoto mwanaume nimemkuta naye.
Kweli.
Yeah.
Na kama nampenda mwanaume lazima nimpende na mtoto wake.
Yeah.
Lakini watoto wengine wanakuwa na kilanga, mnawavunja moyo watu.
Ni kweli alafu
Tena unalelewa kwa malezi mazuri na mama anakulea na anakustiri kwa sababu una fedhea nyingi kazilinda kwako.
Nzuri sana. Sana.
Bado leo unamuona hana maana.
Unamwona hana maana, unamtolea mineno leo, unamtolea mineno leo, unamtolea mineno. Nikwambieni tu, radhi sio kama lazima akupe mamako mzazi. Hata mama
ndio.
Mlezi.
aliyekumlezi, radhi akiizungumza na akiitoa kwenye moyo wake kweli, na kama kweli amekulea kweli na amekushikisha kweli chochote, radhi ndugu yangu unakukamata.
Yeah.
Siku hizi kuna radhi za Bluetooth.
Eh.
Radhi za Bluetooth mama, Radhi inatumwa, radhi ya WhatsApp.
Inakoroma kwenye simu inatumwa.
Ah.
WhatsApp GB inatumwa radhi. Kwa sababu nafsi moja tu, leo nazungumza kitu kimoja kipo.
Ah.
Kama unajiona sasa hivi unamdharau mama yako wa kambo na amekulea kwa mapenzi yote, ndugu yangu, utahangaika na vyeti vyako kazi upate. Rudi, rudi kwa mama yako, nenda
Eh. Kaombe radhi, kaombe radhi.
Nenda kaombe radhi wewe.
kaombe radhi kwa mamako, kwa sababu yule ndo amekulea wewe, haijalishi. Unaona vizuri, haijalishi. Yeye angekuwa umuhimu mamako mzazi asingekuacha pale.
Yeah.
Alikuacha kwa baba yako, nenda kuacha kwa baba yako. Tena ndo wanawake wanachukua geroni, baki na mwanao, mimi naondoka. Leo mtu kakaa kakulea, amekuthamini, amesema huyu mwanangu nilivyompenda mwanaume na mimi nampenda huyu mtoto. Amekukokotoa. Mimi baada hapa kwenye kukokotoa, maana watu wengine mmekokotolewa kweli kweli. Watu mlikuwa mna utapia mlo, unaona vizuri. Lakini mtu kakuthamini kama mtoto wake, amekujali mapenzi yote. Leo unakuja kumtolea mineno ngenju ngenju. Mineno ya maana, mineno ambayo haina hata maadili, mizito.
Mizito ya hovyo hovyo.
Arudi akaombe radhi.
Nenda ndugu yangu, utahangaika sana. Usitegemee radhi mpaka kupe mamako mzazi. Hata mtu ambaye amekaa naye kwa uchungu amekulea, radhi inapatikana. Mtahangaika ndugu yangu, mtahangaika.
Kaombe radhi wewe, toka hapo.
Kaombe radhi. Mtabaki zoa zoa tu.
Umanda!